Kwanza nataka kusema ya kwamba Embu iheshimiwe na Embu County lazima iheshimiwe. Mimi nimeshtuka sana ya kwamba mkutano inaweza tengenezwa mkutano si ya kuongea maneno ya maendeleo, si ya kuongea maneno ya maana, lakini mkutano ni ya kudhalilisha kiongozi ambaye ni Mukunji. Na niseme nimepata recording na ripoti mingi ya ile maneno iliongewa kule Karen. Kitu ya kwanza nataka kusema, hii Embu yetu na Manyatta yetu haiko opposition, iko kwa serikali. Na ule mwenye anasema ati Manyatta ama Embu inapelekwa opposition, atuambie kwani uchaguzi ilifanywa jana ama anajua uchaguzi matokeo ya 2027. Kitu ya kwanza, mimi najua tulichagua hii serikali na kura 95%. 95% ya kura. Hiyo ni kumaanisha tulichagua serikali na tukashinda. Ule mtu anakuja kusema Embu haiko kwa serikali, atuambie uchaguzi ingine ilifanyika lini ndio Embu itoke kwa serikali. Kwa sababu kuna watu wanataka kutumia advantage ya kuvitisho, kutumia vitisho ati kuongea ndio Waembu wapate uoga. Lakini nataka kuwaambia hivi, ile mdomo ya Waembu ambayo imekuwa ikishangilia wakati ya kura ndiyo mdomo bado inasema haijatosheka na maneno fulani, na kuambia watu wanyamaze badala kuwauliza shida ni nini. Hiyo ni kujaribu kutreat symptoms badala ya kutreat the disease ile iko. Huwezi tuambia tunyamaze wakati mtoto yetu mmoja amepotea, na mwezi sema Mukunji juu ameongoza maandamano ya kutafuta kijana Billy Mwangi, ati Mukunji ni mtu mbaya. Mimi niliongoza maandamano na nikahakikisha huyo kijana amepatikana. Kama singefanya hivyo, huyo kijana angekuwa amekufa na wengine wangekufa, wengine wangekufa.
Okay, na usichoke.
Na ule mtu anafikiria anaweza nitisha ati aniweke uoga. Mimi nilizaliwa siku moja na kukufa ni siku moja.
Yes.
Kwa hivyo mimi hapana, na hata sina pesa ya kununua uoga. Sina pesa ya kununua uoga. Ile kitu ya muhimu ni tujue ile kitu tunafanyia watu yetu. Na nataka kusema hivi, Governor Cecily Mbarire amekuwa akitembea huku akiuliza watu, mnataka niwaletee Kindiki? Mnataka niwaletee Kindiki? Sisi hatuna shida na Kindiki. Kindiki ni Mkenya, atembee mahali yote anataka. Lakini wewe badala ya kuambia watu mnataka niwaletee maendeleo ama uwaletee maendeleo, unauliza kama mnataka niwaletee Kindiki. Kindiki ni Mkenya, anaweza tembea kama anakuja kama tourist, aingie msitu ya Mount Kenya, aone ndovu tuko nazo, aende kule Mwea tuko na maneno, akuje huku, lakini kukuja kwake hakuji kama gold. Huyu ni Mkenya mwenzetu. So hii maneno ya governor kutembea tembea akiuliza watu kama mnataka Kindiki atembee. Kindiki ni Mkenya, anaweza tembea. Lakini hiyo sio agenda ya governor. Governor atuambie kwa nini Embu inakuwa ranked the last katika maneno ya maendeleo. Why is it ranked the last? Hiyo ndio maneno muhimu, na hiyo ndio kitu ambayo anafaa kuwa anaongea. Na mimi nimeshangaa sana, watu ya Manyatta walifanya heshima kubwa sana kuchagua Cecily Mbarire. Tulimpea kura mingi kuliko ile alipewa mahali ametoka Runyenjes.
Kweli.
Lakini siku ambaye aliambiwa apange safari ya maendeleo na rais, aliruka Manyatta ati ndio asumbue Mukunji. Mimi hata sisumbuki, mimi niko sawa. Hii ingine amepanga mkutano mkubwa, sijui ameita sijui opinion shapers, alafu yeye ametumwa anakosa kuitana. Niliambiwa ni yeye aliyekuwa ameambiwa niite, hakuniita mkutano ya maendeleo ya kupeleka watu Karen. Na ile ajenda ako nayo kwa kichwa ati ni ili Mukunji aonekane ako peke yake hii upande. My friend, mimi ndio niko na watu wengi kukuliko. Kwa hivyo wewe ukifikiria ati unanipiga kisiasa, think twice. Mimi hata sina focus yako, sina shughuli yako. Mimi na focus na maendeleo ya watu yangu. Na hiyo akili kama ni yenyewe tulichagua, then iko shida kubwa sana tukiendelea mbele. Na mimi nataka kusema Huwezi kuwa umezoea kila wakati, whenever you have an issue with the county, ati kazi yako ni kutafuta watu wachukue hiyo mashida yako. Wakati healthcare imeleta shida huku, hata raia ikapiga kelele kwa rais, wewe unapitishia rais level 5 hospital, ndio hiyo shida ionekane ni yako nayo. Wakati siasa ni mbaya huku, maneno yako wewe unapeleka watu ndio Kindiki abebe hiyo mzigo. Maendeleo wewe hufanyi kwa county, lakini unataka kusema maendeleo ya national government yote ni yako. Ni kama Embu County hai receive pesa over 7 billion inaingia katika hii county. Kwa hivyo mimi nataka kushauri gavana yangu, kwa sababu nilimchagua, stop the pettiness, focus na kazi ile ulipewa na raia. Na hakuna Muembu ambaye ametoka kwa serikali unless wewe uwatoe ama uwafukuze. Mukunji yako mbunge ya Manyatta, mpe heshima yake, kwa sababu alichaguliwa hata na kura mingi kukuliko. Hakuna maneno hapa ati ya nini na nini. Ile kitu naomba ni watu wajue kazi yao, na siasa tunajua kucheza, tutacheza tukienda mbele. Ile kitu ya muhimu ni kila kiongozi apewe heshima yake, lakini hatutaitikia wewe kutumia nafasi yako ile umepewa kudhalilisha na kuonyesha chuki hadharani ya watu wa Manyatta. Hiyo na mimi nasimama hapo katikati, nitaonana na wewe mundu kwa mundu, kwa sababu hiyo ni tabia mbaya. Na mimi nataka kusema is good Waembu wasitishwe uoga. Wakati tunaambiwa tunaweza kuwa tunafinyiliwa, tunawekwa chini, lakini mtu anasema tusipige kelele. Ile siku mtoto yako atapotea, pia wewe watu wakose kukupigia kelele, atapotea. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni kusikiza raia, na nikisikiza raia, mimi am just a mouthpiece ya vile raia inasema, na hiyo ndio direction ambayo tunaenda.